Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, basi bila shaka utakuwa umeona vita kali inayoendelea huko mjini Instagram. Na vita hiyo si nyingine bali ni ya mwanadada Fahyma ambaye ni Mrs. Rayvanny pamoja na Niffer ambaye pia ni mfanyabiashara huko Instagram. Na vita hiyo imetokana na gauni alilovaa Priscilla Mrs. Jux akiwa huko Saudi Arabia kwenye vacation. Gauni hilo ambalo alikuwa amelivaa ni gauni fulani hivi ambalo lina asili ya huko Nigeria. Wa Nigeria wengi ndio ambao wanavaa gauni za design hiyo. Sasa mwanadada Fahyma ameposti gauni hiyo kwenye ukurasa wake wa mitandao ya kijamii akiwa anaiuza gauni hiyo kwa shilingi milioni 1. Lakini baada ya saa kadhaa hivi baada ya Fahyma kuposti, basi akaibuka pia Niffer na kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram gauni inayofanana na hiyo kwa bei ya shilingi 350,000. Kwa hiyo vita iliyoibuka hapo ni kwamba watu wengi wamekasirishwa nalo hilo jambo, kwani wanadai kwamba Niffer ana roho mbaya na anamharibia mwenzake biashara ambaye ni Fahyma. Kwani Fahyma ameposti gauni hiyo hiyo kwa shilingi milioni 1, na yeye wakati huo huo ameenda kuposti kwa shilingi 350,000. Lakini wataalamu wa mambo na wafuatiliaji mbalimbali wameenda kufuatilia kwenye kurasa za huko Nigeria na kutazama bei halisi ya gauni hiyo, na wengi ambao wameibuka na hizo bei ambazo zipo Nigeria ni kama dola 500 na kitu hivi, dola 500 mpaka 600, ni zaidi ya milioni 1 za Kitanzania. Hivyo kuna watu ambao wanauliza kwamba sasa kama Niffer anauza 350,000 gauni hiyo, ina maana yeye anachukua material wapi? Kama huko zinapotoka nchini Nigeria ni zaidi ya milioni 1,500,000 hivi. Sasa vita hiyo imeenda mbali zaidi, kwani watu wengi sana wameibuka na kumchamba mwanadada Niffer ambaye ni mfanyabiashara. Wanamwambia kwamba ni mtu ambaye ni mharibuji wa biashara za wenzake, wakizungumzia pia kuhusiana na Rest Bura ambaye pia ni muuzaji wa vipodozi, kipindi ambacho Niffer ametangaza vipodozi mbalimbali na Rest Bura ndivyo vipodozi anavyoviuza, pia ilizua tafrani nyakati hizo. Lakini pia dada wa taifa Mange Kimambi hajakaa kimya kuhusiana na swala hilo, amelizungumzia na amemtaka Niffer kuacha tabia hiyo, kwani ameitaja kama si tabia nzuri, maana ni tabia ya kuharibia wenzake biashara. Hivyo kama una maoni yako kuhusiana na swala hili, je, unaonaje? Kufanya biashara ambayo mwenzako anafanya ni vibaya au kwa mtazamo wako likoje hili? Hii ni Sukari Media.